Hello.
Hello?
Zai, mambo vipi?
Poa, niambie.
Pole na matatizo mama.
Ah, asante, shapoa ndo mitihani.
Pole sana. What really happened mtoto? Kulikuwa na tatizo gani kwanza?
Sijakuelewa bado.
Yaani ilikuwa ni tatizo gani iliyosababisha kifo cha mtoto? Ni vipigo au kulikuwa na vitu vingi zaidi?
Ah, sijajua lakini hivyo pia vinaweza vikawa vimechangia kwa sababu wakati nataka kujifungua nilitaka kupata kifafa, na kile nimeuliza inatokana na nini, niliambiwa ni stress ukiwa mjamzito, msongo wa mawazo ndo unasababisha.
Pole.
Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni sababu.
Pole sana.
Asante, shapoa.
Story yako ime break through like ni ya huzuni kwa sababu nilikuwa najua na tukaongea ukasema kwanza naomba nijifungue salama, lakini Mwenyezi Mungu kazi yake tunaamini haina makosa, lakini pia kama kulikuwa na vipigo vilivyosababisha kupoteza mtoto, na hata ulipomfuata unasema Ochu alikuweka nje for how many hours?
Yeah.
Masaa 8.
Mawili kutoka saa 6 mpaka saa 8 usiku.
Pole sana.
Shapoa.
Na mpaka sasa hivi situation ikoje? Labda umechukua hatua za kisheria?
Hapana, kwa sababu hata mtoto alifariki, yani hata siku 7 hazijafika, bado mwenyewe sijarecover kiafya na mshono, kwa hiyo siwezi hata kutoka nje.
Pole sana.
Na sisi Waislamu ina maana mpaka nitoke 40 ndo nitafanya mambo yote.
Pole sana. Na yeye mwenyewe ulivyowasiliana naye unasema anakupigia, anajitahidi kucomfort sasa hivi.
Mara ya mwisho alikuwepo kwenye siku ya msiba, siku ambayo nimejifungua, maana ndo tulizika siku ile ile.
Okay.
Alikuwepo, nikawa naongea naye, lakini mwishoni sasa nikapata hasira, nikasema sasa ya kazi gani, haina maana, unajua, kwa sababu mimi wakati namhitaji yeye hakuwepo. Sasa kwa nini awepo sasa hivi kipindi ambacho yani hamna chochote ambacho kinaweza kutuunganisha, kama mtoto ameshafariki na yeye ndo amesababisha hayo yote. Sasa naongea naye wa kazi gani?
Kweli hamna kweli cha kuongea. Na amekuomba samahani labda?
Alikuja ndugu zake, lakini si aliwatuma, sijui ni vipi, ila walikuja kwa lengo la mimi nifute posti ambayo nimeposti, si kwa ajili ya kuomba msamaha kwa ambao ametokea. Walikuja baada ya mimi kuposti, kwao akaniomba nifute kwa sababu namharibia biashara, lakini hawakuja hata kwenye msiba. Can you imagine? Walishindwa kuja hata kwenye msiba, na tunakaa karibu, yani tunakaa karibu na ndugu zake.
Na posti hujaifuta?
Sijaifuta.
Lovey Dovey.